Nilikuwa naishi mtaani, sikuwa na pa kuishi. Nimeokota makopo, nimeokota magodoro Kariakoo asubuhi, nafuma mipira naenda kuuza Masaki, Buguruni, hamna sehemu ambayo sijui. Mimi lengo langu kubwa sana sana niwe na arena Dodoma ya ngumi. Huwezi ukacheza ngumi huna kazi. Kwa sababu utakaba. Nilikuwa na force niamke saa 10 niende Ilala, nichukue mtumba niuze mpaka saa 8, saa 10 jioni mazoezini.
Nipo na exclusive interview na Yuko Kyando ama Yuko Mchawi. Yeye ni mpiganaji, ni boxer, lakini ni kijana ambaye amejipambanua kutoka alikotokea mtaani mpaka kufikia hatua ya kumiliki kampuni ambayo inajishughulisha na boxing. Tupo naye tuzungumze mawili matatu, tuzungumze naye ni namna gani ameweza kutoka alipotoka kupita mapito yake mpaka kufikia hatua ya kufungua kampuni ambayo inajihusisha na boxing. Yuko, mambo vipi?
Naam. Mungu anasaidia, niko mzima.
Hongera sana kwa hii hatua ambayo umefikia.
Nashukuru.
Yuko Kyando ama Yuko Mchawi ni nani?
Yuko Mchawi sio mgeni machoni pa watu wala michezo hususan. Yuko Mchawi ni mtu mmoja ambaye hachoki katika haso zake. Hili jina Mchawi nimelipata katika hustling za ngumi. Nilipokuja Dar es Salaam kutafuta maisha, always nilipenda sana ngumi. Kwa hiyo nilikuwa naingia gym nyingi, hamna gym ambayo sijaingia Dar es Salaam. Ni gym labda chache sana ambayo sijaingia. Napigana hata nipiga napigwa tena narudi tena, utasikia jamani mchawi anang'ang'ania sana huyu. Hata akipigwa asikii. Huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Kwa ile ikaendelea kunipa sifa mtaani kipito jamaa mchawi. Kwa hiyo jina nikienda gym sometime katika historia baadaye nikawa nashinda. Baada ya kupigwa nikawa nawapiga sasa. Huyu jamaa mchawi, kwa nini anashinda? Na akipigwa yeye sometimes mechi inavunjwa. Sina rekodi ya kupigwa na ni mvumilivu sana. Kwa hiyo jina langu likaanza kuiti hapo mchawi, ukienda gym huku mchawi, mchawi, basi hivyo. Lakini mchawi mimi nilifeel ngumi, nilipenda sana ngumi kutoka kwenye moyo. Na upenda kuanzia udogoni. Toka enzi za mabra zangu ambao tumezaliwa wote walikuwa na feel ngumi sana. Japo mabra zangu mimi hawakuwa vizuri sana kiakili, akili zao kidogo hazikuwa sawa, ila walikuwa na pesa nicheze ngumi. Kwa nasikia wewe utakuwa mtu wetu wa ngumi. Kwa hiyo historia imeanza kwenye familia. Brother alipenda nicheze. Kwa hiyo nikawa nakuwa hivyo. Kwa hiyo nilipokuja mjini kaiona ngumi nikaona hii ndio aliyotamani brother nicheze. Nikiangalia sina elimu kubwa, maisha yangu ngumi naweza kujiajiri kama hivi, nafanya ngumi nafanya maisha. Nilipenda ngumi kwa sababu ina muda wa kufanya. Ngumi ni mchezo ambao unatumia sana akili, tofauti na watu wanavyofikiria. Kwa hiyo nilipenda ngumi hivyo kuiumiza akili yangu. Niishije, nichezaje ngumi? Huwezi ukacheza ngumi huna kazi. Kwa sababu utakaba. Kitu ambacho nilikuwa nimekiongelea mwanzoni, nilikuwa sitaki hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na force niamke saa 10 niende Ilala, nichukue mtumba niuze mpaka saa 8, saa 10 jioni mazoezini. Mzigo upo asubuhi siendi Ilala, naenda mazoezini. Kwa maisha yangu ni maisha ngumi. Na lengo langu toka naanza ngumi ni kupromote ngumi. Kwa sababu face nilikuwa nacheza ngumi urafiki, asilimia kubwa rafiki zangu mimi ambao nilikuwa nafanya nao ngumi walikuwa wanafanya ngumi ya kukaba. Ilikuwa ngumi ya kukaba, ngumi ya kukaba, unafanya ngumi lakini hujui cha kufanya.
Ukaba ni ipi?
Mimi ilikuwa inaniuma sana ile. Mimi wananiita mchawi lakini nafanya ngumi asubuhi naenda Ilala kununua mitumba nauza naingia mtaani. Jioni kama kawaida gym, asubuhi za kawaida saa 10 gym, nikitoka hapo Ilala. Kwa hiyo ile inaniuma, hivi nikija siku moja nipate hela. Kwa nini sitoi ile jahazi nilisogeze hapa, niishi nalo? Kweli nilicheza ngumi Dodoma haikunipa mafanikio, hapa Dar es Salaam ngumi haikunipa mafanikio, nikaenda Dodoma kutafuta maisha, nikaipeleka ngumi tena Dodoma. Nikawa nafanya biashara zangu huku nafanya ngumi. Ukija Jamhuri, uwanja wa Jamhuri Dodoma, kuna sehemu inaitwa kwa Mchawi. Mle uwanjani. Kwa sababu sichokagi, napiga ngumi peke yangu uwanjani mle. Sasa hizi na watu zaidi ya 60 ambao nafanya nao mazoezi wanaonifuata mimi. Kwa historia yangu mimi ni kuing'ang'ania ngumi, kuangalia mateso ya ngumi, nikaona kwangu iwe tiba kwa mabondia wangu wa baadaye. Nimeokota makopo, nimeokota magodoro Kariakoo asubuhi, nafuma mipira naenda kuuza Masaki, Buguruni, hamna sehemu ambayo sijui. Nafuma mpira nauza, nikiuza mpira napata riziki, jioni mazoezini kwenye ngumi. Kwa ni historia ya maisha ambayo ipo kwamba nia yangu bado ninayo vile vile. Bado wapo wenzangu wengine wanaokota makopo, wengine nimewatoa kwenye makopo niko nao kwenye brand ya Wizard, wengine bado kidogo wanganizi, najaribu kuwashawishi niondoke nao. Kwa sababu nilikuwa naishi mtaani, sikuwa na pa kuishi. Nimeanzia mtaani, nimefikia mtaani, kwa maisha yangu ni mtaani, sasa hizi mpaka namiliki kampuni.
Na maisha mengine yanaendelea.
Hapa kwenye kampuni, Yuko amewezaje kumiliki kampuni kutokana na hali halisi ya maisha ambayo tunayafahamu alikuwa anaishi?
Kama nilivyokupa historia yangu, watu wamefikiri historia yangu ninavyokuwa naifanya. Nilikuwa nafanya jambo na wadau wengi. Kufika Dodoma nilipata wadau wengi katika michezo yangu. Mimi nafanya mazoezi nilofundishwa always. Toka nilivyoanza kufundishwa ndivyo ninavyofanya. Usiriazi wangu kanipa wadau Dodoma. Vipi, unafanyaje? Una shida gani kwenye ngumi? Na shida na hiki, okay, tutakuchangia hiki kakifanye. Una shida gani? Kwa huku na huku. Baadaye nikampata rafiki yangu mmoja yuko nyuma ya pazia, unafeli nini? Nikamwambia nafeli hiki na feli hiki. Nikusaidia hiki unaweza kuanzisha kampuni. Nikamwambia okay, naweza kuanzisha kampuni lakini nikisaidiana na wadau. Akamwambia okay, mimi nitakusupport hiki, tafuta wadau wakusaidie.
Akakusupport nini?
Yeye alinisupport ringi, vibali. Bwana mimi vibali na ringi nitakusupport. Vingine tafuta wadau. Kama alivyoanza yeye, na mimi watakuja na wengine na wengine. Mimi lengo langu kubwa sana sana niwe na arena Dodoma ya ngumi. Niwe na uwanja wa ngumi Dodoma, arena boxing Dodoma. Kama ilivyokuwa makao makuu. Tanzania tuna arena ya ngumi, ndio lengo langu kubwa. Kama nitaondoka duniani sijafanya arena, basi na mimi wanangu watakuja kuifanya kwa sababu ni historia yangu mpaka kwenye dari ipo ndani ya familia nimeiandika.
Hauna wapiganaji ambao wana majina kama ambavyo tumezoea kuwaona. Wewe una wapiganaji wachanga ambao ndio umeamua kwenda nao. Hii ni kwa nini?
Kama nilivyokupa historia ya kampuni, kwa naamini historia ya kampuni naruhusu nichukue wachezaji wangu ambao wana viwango vya kipato changu. Siwezi, kama nilivyokusimulia historia yangu ni cheap sana, nimeanzia chini. Kwa hiyo nikisema leo nikamchukue bondia labda nikamchukue mfaume nimlipe milioni 5, uwezo huo sina, ndio nguvu naomba kwa wadau. Wadau wakipatikana naweza kufanya. Kama nilipoanza mpaka nilipofika, kuanzia kwenye kuokota chupa, kufuma mipira mpaka kumiliki kampuni. Sio mchezo, ni uvumilivu ninao. Na kauli yangu moja naitumia, naniita bila kuchoka. Kauli yangu kubwa sana kwamba nafanya bila kuchoka, hata ukinitoa nitarudi tena brother, okay nilikosea pale, lakini lengo langu ni hili. Kwa hiyo nafanyaga mambo yangu bila kuchoka na naamini hakuna kinachoshindikana ukifanya kwa moyo bila kuchoka na ufasaha.
Nini kinakwenda kufanyika na nini Watanzania na Wanadodoma watarajie?
Kutakuwa kuna ngumi nzuri sana, nzuri sana, kuanzia buti za kwanza, kwa sababu cha kwanza nimezifanya majaribio ngumi zangu mimi. Nimeangalia uchezaji wa bondia huyu na bondia huyu, nimefanya kitu fulani mimi, ngumi ipo kwenye moyo wangu, kwenye damu. Naangalia sana fight za Ulaya. Kwa hiyo naangaliaga opponent na opponent wakicheza wanafanana, mchezo utakuwaje, utakuwa mzuri. Sijachukua ili mradi mtu nichukue no. Huyu na huyu akicheza ngumi itakuwa nzuri, itavutia watu. Kilo zinafanana, mili inafanana. Mili yao inaruhusu wapigane. Kwa hiyo nimeangalia vitu vingi. Kuanzia shepu ya bondia, upiganaji wa bondia. Kwa hiyo naamini fight yangu itakuwa nzuri kuliko watu wanavyofikiria. Mimi naamini marekebisho ya kwanza yanaanzia kwa bondia. Kwa sababu uongozi tayari ngazi za kwanza zipo. Cha kwanza bondia, mmemtengenezea mazingira gani ya maisha yake? Kwa sababu bondia unakuta anacheza fight ndani ya miezi 6 fight moja. Anaweza kalipo 50,000, 60,000 au sio? 100,000 inafuatana. Simeelewa. Kama hatujamwangalia mfanyakazi anaifanya ile kazi, kwa sababu bondia ndiye anayesababisha watu waje. Bondia ndiye anayecheza. Tumempa thamani gani bondia? Kwa kubwa naliona mimi ni thamani ya bondia. Tukimpa thamani bondia ataweza kuzungumza. Leo bondia ukimuita hapo mwambie zungumza, atakwambia nipe kwanza 50,000, nipe 20,000. Kwa sababu maisha yake ashazoea 20,000, elfu ngapi? Kama nilivyotoka mimi, simeelewa. Najaribu kukitoa kile kitu, tumpe thamani mtu. Bondia otherwise awe na timu. Yaani tufanye kitu ambacho kidogo kina, lakini always bondia ndio chanzo cha matatizo. Kwa sababu wewe unaweza ukaja kwangu ukanipa shilingi 40,000, nenda kucheza mechi ya live ambao kiingilio cha mtu mmoja 100,000. Lakini mimi nimelipa shilingi ngapi? 30,000 na 20,000. VIP kiingilio 50,000. Hivyo uone hapo anayevunja mchezo ni yupi? Kwa ufahamu hata wako kabisa, okay, anayevunja mchezo ni yupi? Haiwezekani ninayepigana nalipo 20,000 wakati kiingilio cha VIP mtu mmoja ni shilingi 50,000. Tayari hapo kuna utofauti. Japo wachache leo walione. Kama kiingilio 50,000 basi nimemlipa 20,000, kiingilio kiwe 2,000 au 1,000 ili tuendane na hadhi yake. Kwa hiyo hadhi ya bondia tunaiua sisi tulio juu ya mabondia. Hilo swala lipo, labda litakaliwa mezani na viongozi wakinisikiza, wanaweza kalifanyia kazi, lakini always naamini mimi bondia tatizo hapewi riziki ya kutosha.
Mtu asiposhiba ukamwita katika section ya kikao azungumze, cha kwanza atazungumza njaa. Hawezi kuzungumza kikao kati ya nani ni? Kwa sima bondia, issue ni hiyo, sio shida bondia, no, sio shida bondia. Shida viongozi, shida ni bondia. Bondia hajapewa thamani yake ya uchezaji. Mimi naenda kuiwakilisha Tanzania, labda naenda Uruguay na bendera ya Tanzania peke yangu. Lakini Taifa Stars inaondoka na jopo la watu hapa na bendera hii. Section ya uongozi, cabinet ya michezo, kamati ya michezo ikae iliangalie kama bondia mmoja anaweza kwenda kuiwakilisha Tanzania na bendera. Wachezaji wanaondoka labda 20, 15 bendera. Mimi tuna ushindi Tanzania na bendera yangu hii. Wewe hadhi yako itakuwa lini? Kwa hiyo utakuwa ni hadhi ya chini always. Mchezo unaonekana mchezo wa chini always. Kwa hiyo hicho ndo nachokiona kubwa. Nataka nitibu hiyo tatizo. Wizard nitamiliki mabondia wangu, wataishi kwangu, nitawalea mimi. Dodoma kidogo nimepata maisha fulani ambayo sio ya hali ya chini. Kwa hiyo nahitaji nitoe hili tatizo kwa watakuwa kwa na mimi.
Hongera sana.
Nashukuru. Okay, asante.
Huyo ni Yuko Kyando, nilikuwa nikizungumza naye kuhusiana na masuala ya ngumi ambayo amejikita kuyafanya toka katika historia ya maisha yake mpaka hapa ambapo amefikia. Na kikubwa nilichovutiwa nacho kufanya naye mazungumzo ni namna ambavyo mapito yake yalivyokuwa hadi kufikia hatua ya kumiliki kampuni ya kuwaibua vijana wengine ambao wanajishughulisha na mchezo wa boxing. Mimi ni Hamisi Mguta, endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.